The Bishop, thank you so much for today's word and the consecration of this church. Kwa washirika wa kanisa hii, hongera. Mmejitolea, mmejinyima, na vile chairman wetu amesema wa strategic plan, when you take care of God's business, he takes care of your business. Na kwa ile kujitolea, you have built God's house first before building your own houses. Hiyo ni jambo la busara sana. Tunawapongeza. Congratulations. We are proud of you for the work that you've been able to do for the Lord. Thank you so much for the preaching, Bishop. Umehubiri vizuri sana. Pali tu nilikuwa na wasiwasi kidogo tu. Unajua kuna mahali niliona Alado akismile. Ndio alisema maandamano ya kwanza ilikuwa Palm Sunday. Watu walibeba matawi wakiandamana at the triumphal entry. Na Alado akaanza kusema, si unaona hii mambo yetu ni ya Biblia. Lakini hapana. Kwa hiyo maandamano yao hawakung'oa reli, hawakung'oa kitu yoyote, hawakugonga biashara ya mtu. Ile biashara tu yenye Yesu alikataa ni kufanya biashara kwa kanisa, na akawatoa. And that's how you know to be a leader, you don't have to be popular. Because Jesus didn't wait for consensus. He saw the wrong thing was being done, akaambia watu watoke kwa kanisa. To stop turning God's house into a house of a den of thieves. Hakungoja consensus. Alisema mtoke. Na watu wakaweza kutoka. So Georgie, usitumie hiyo verse next time. Na najua hakuna next time because mambo ya maandamano imeisha thanks to the wisdom of our president na ile kazi ambayo unafanya.